Lyomu.
Andrew Sido from the Great Britain and Gary McElhinney.
Na kumbuka kwamba kampuni ya Standard ndio wadhamini wakubwa wa matangazo moja kwa moja ya mashindano haya.
I hope I got that right.
Naam,
Did I get it perfect? Yes, I'll talk to Joey to just improve the
Bwana Orlando, upo hapa leo kama washirika wakubwa wa mashindano haya upande wa matangazo.
But congratulations and welcome to Kenya.
Hebu tuelezee hisia zako, manake leo ndio ile siku na mashindano yanaanza.
Hoping all the best for you for the next 9 days. Well done, guys. It is the Datsun 280Z from the Dance Sport team, Andrew Sido and Gary McElhinney.
Kama shirika la Standard tuna furaha kuwa hapa leo. Kama unavyojua sisi huwa tunashirikiana sana na wale ambao wanapanga michezo ya aina nyingi.
Yeah, now I got it wrong. McElhinney. Yeah, I got it. Yeah, I got it, yeah. With three stages
Tumefanya michezo ya football, ya soka, tumefanya golf na leo tuko hapa katika mashindano ya magari. Tuna furaha sana kwa vile tunajua East African Classic Safari Rally ni mashindano ya magari ambayo yalianza jadi kabisa.
that are going to see the drivers going all the way to Eburu, then to Elementaita for the first section. Then they will be heading on to Poror, and then to Kipsaos, and then Nyaru to Kiptagich.
Ikafika mahali ambayo ikawa hakukuwa na mashindano hayo. So leo hii tunafurahi kuwa bali kuwa na COVID na kuwa na changamoto nyingi, wameweza kupanga mashindano haya na tunaona kuwa itakuwa kuanzia leo mpaka tarehe 18 na natumai Wakenya watafurahia sana.
So you can tell a total of about 500 kilometers of the 5,000 kilometers set for the 2022 East African Safari Classic. They begin with those 500 for today.
Yeah.
It's all about endurance.
Na unawaambiaje mafans wale ambao wanatazama KTN ambao wanataka kufuatilia matangazo hayo?
It's all a marathon. It's not a sprint like what we are used to with the normal Kenya National Rally Championship.
Tunaambia kuwa wanaweza kufuatilia mashindano haya kuanzia leo mpaka tarehe 18 katika runinga zetu za KTN News na mastesheni za redio kama vile Spice, Vibes na Radio Maisha.
But of course, it's the spice and the great history of rallying in Kenya where we offer great disciplines and opportunities. And of course, through the KRSF, they have managed to add several more disciplines into the calendar, including tarmac racing.
Na gazeti pia la Standard wataweza kufuatilia yale yaliyotokea, vile mambo yanavyoenda na mara kwa mara tunawaletea moja kwa moja kutoka katika stages tofauti tofauti.
We also have the 4x4 category, which also has its own championship now, fully sanctioned by the Kenya Motorsport Federation.
Yeah.
Haya, na unategemea mshindi atatoka nchini ama itakuwa ni kutoka nchi ya nje?
And it just goes to show you how much we have going on in motorsports in Kenya.
Kama unavyoona mimi nimevaa Kenya, so nataka Mkenya ashinde.
We also do not forget the fact that we are being viewed worldwide with several international media houses here with us, some of them transmitting live on social media.
Unajua lazima tuachie wale watu wetu, so I hope kati ya wale vigogo wa mashindano ya magari wa kutoka Kenya, mmoja wao atatoa ushindi.
So if you see a camera near you, just wave and say hi.
Haya, wale
So we are beginning the journey. It is an adventure once again, and we are really looking forward to what's going to transpire for the next 9 days.
namna haya, tunaye pia Brigedia Bwana John Waweru. Asante sana afisa mkuu mtendaji wa Standard, na tunatumai kweli Wakenya watashinda.
A lot of interesting ups and downs will be happening, definitely.
Asante. Haya basi, kama alivyosema Bwana Orlando Lyomu
This is the greatest and the toughest rally in the world. Let's not forget that. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ni kwamba anategemea Wakenya kushinda, na Wakenya hao wale ambao wanafanya vizuri ni pamoja na Carl Flash Tundo, Ian Duncan, Baldev Chaga na Lee Rose.
And off they go, car number 11, that is Andrew Sido and Gary McElhinney from Ireland.
Haya, na kutoka hapo basi tutakuwa tunaregesha studio moja kwa moja tukiwa tunategemea mashindano haya yameanza rasmi na yatakwenda kwa siku 9 ya kukamilika kule Watamu tarehe 18.
Up next, we have
Tutakuwa tunakuelezea matukio yote kila siku na nane naongoza mpaka watakapofika mwisho wa utepe. Nikiripotia KTN kutoka hapa Naivasha, mimi naitwa Ahmed Bahaj, kwako studio.
Jonathan Solomon and Richard Heckel. Can you get a round of applause?
Yes, that is a flag of ceremony there of the East African Classic Safari Rally. This is the 10th edition. As you can see there, we've had our reporter Bahaj and Ibrahim Karanja also just giving us a snippet, the feel and flavor of what is happening on the ground today. The Cabinet Secretary for Sports, Culture and Heritage, that is Ambassador Amina Mohammed, who is the chief guest of honor, flagging off also the first four cars as well. And that is what will be also be crossing over in the course of a day to just show you how this is panning out. And of course, it's meant to be running for the next 3 days as well until we get the winner. But oh, we were interrupted a bit with our conversation here with our panelists, and I could see also them really following the event there in Naivasha, some of them recognizing some of these cars. Some of them also have driven some of these cars as well. So most of you cannot even identify with that, or most of the classic cars that we've seen there. But Patrick Obath, Iraki, and Gituro as well. I don't know about Professor Mutise. He can tell us his first car. Yeah, can he recognize any of them? I couldn't, but Patrick, you have spot on. You could see the Ford, or I could